Swala la kuweka tofauti pembeni na kukabiliana na tatizo lililo mbele ni kawaida ya Mwafrika, na hicho ndio kitu ambacho Halima Mdee ameweza kukifanya, jambo ambalo limeweza kukonga mioyo ya Watanzania wengi sana. Ikumbuke kwamba kuna tofauti ndogo ambayo ipo kati ya Halima Mdee pamoja na chama chake cha zamani au Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hii ilitokana baada ya Halima Mdee pamoja na wenzake 18, ambapo kwa jumla yao idadi yao ilikuwa ni 19 mpaka hivi sasa wamepewa jina la COVID-19 kutokana na kile ambacho kinaitwa kwamba waliweza kwenda kinyume na msimamo wa chama chao. Tukiachana na hilo, Halima Mdee siku ya leo ameonekana katika mahakama ya hakimu mkazi ambapo kesi juu ya tuhuma zinazomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe ndipo ilipokuwa ikisikilizwa. Jambo hilo limeweza kuwafurahisha wafuasi wengi sana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama ambavyo unafahamu ya kwamba Halima Mdee alikuwa ni miongoni mwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walikuwa ni pendwa kweli kweli. Kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama hicho ambayo ilikuwa isikilizwe siku ya tarehe 5 Agosti 2021 kwa njia ya mtandao, yani video conference, katika mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi Simba. Hata hivyo haikuweza kuendelea baada ya kutokea tatizo la mtandao. Wakati Marekani na Canada zikitoa matamko kuhusu kesi hiyo, Umoja wa Ulaya EU na ubalozi wa Uswisi nchini Tanzania mapema siku ya leo ziliweza kutuma wawakilishi wake kusikiliza kesi hiyo iliyoahirishwa mpaka siku ya tarehe 13 Agosti 2021. Kabla ya kuahirishwa, wawakilishi hao walisikiliza kesi ya Mbowe na wenzake iliyoendeshwa kwa lugha ya Kiswahili. Awali, wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala, huyu ni wakili wa Mbowe, alimuomba hakimu Simba aiendeshe kesi hiyo kwa lugha ya Kiingereza ili wawakilishi hao wa kimataifa waelewe mwenendo wake, lakini hakimu huyo alikataa pendekezo hilo. Hakimu Simba alikataa pendekezo hilo kwa maelezo baadhi ya washtakiwa wa kesi hiyo hawakuwa wanaweza kuelewa Kiingereza. Hakimu huyo alichukua uamuzi huo baada ya kuwauliza washtakiwa hao kama wataelewa endapo kesi hiyo itasikilizwa kwa Kiingereza, ndipo baadhi yao walijibu hawaielewi lugha hiyo. Wakati EU ubalozi wa Uswisi nchini zikituma wawakilishi wao mahakamani kufuatilia kesi hiyo, ubalozi wa Canada nchini Tanzania umesema unafuatilia kwa karibu mwenendo wake. Taarifa za EU na Uswisi kutuma wawakilishi wake katika kesi hiyo imetolewa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema. Alisema katika kesi hiyo EU wametuma wawakilishi pamoja na ubalozi wa Uswisi walikuwa mahakamani kufuatilia. EU wametuma mwakilishi mmoja na Uswisi mmoja. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, ubalozi huo umetoa wito kwa Tanzania kufuatia misingi ya kisheria ili kulinda misingi ya demokrasia nchini. Canada inafuatilia kwa ukaribu kesi dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Mbowe. Demokrasia imara inahitaji usawa na uwazi katika taratibu za kisheria kwa wananchi wote, Canada wamesema. Haki za binadamu na uhuru wa kujieleza ni nguzo imara inayopaswa kuimarishwa nyakati zote. Wakati ubalozi wa Canada ukitoa taarifa hiyo jana Jumatano, naibu waziri wa nchi na naibu wakati ubalozi wa Canada ukitoa taarifa hiyo jana Jumatano, naibu waziri wa nchi wa masuala ya siasa wa Marekani Victoria Nuland alishauri serikali ya Tanzania na vyama vya siasa vya upinzani vitafute njia sahihi ya kumaliza mvutano huo ili kuimarisha misingi ya demokrasia. Nuland alitoa wito huo baada ya kuzungumza na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na baadaye kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani nchini humo.
John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema. Viongozi hao ni Zitto Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo, John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa Chadema na Anthony Komu, naibu katibu mkuu wa bara wa NCCR Mageuzi. Naibu huyo wa zamani Nurlan alimshauri Rais Samia kuimarisha ulinzi na kutenda haki kwa wote bila kujali itikadi zao za kisiasa. Nurlan alisema ana matumaini swala hilo la Mbowe litapatiwa ufumbuzi haraka kwa njia ya majadiliano kwa pande zote kuonyesha utayari. Kwa mara ya kwanza Mbowe alipandishwa kizimbani tarehe 26 Julai 2021 na kusomewa mashtaka ya ugaidi mbele ya Hakimu Simba. Hatua hiyo ilimuunganisha katika kesi hiyo ya ugaidi inayowakabili wengine watatu. Katika mashtaka hayo, Mbowe anadaiwa kula njama na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi. Inadaiwa alitenda makosa hayo kati ya Mei na Agosti 2020 kwenye hoteli ya Aish Moshi mkoani Kilimanjaro. Jambo hili limeendelea kushika vichwa vya habari ukizingatia kesi ambayo inamkabili hivi sasa Freeman Mbowe ni kesi kubwa sana, ugaidi pamoja na kula njama za kutaka kuua viongozi wa serikalini, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linapelekea yeye kuendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na hata hivyo, siku ya leo tarehe 6 Agasti mwaka 2021 kesi hiyo imeahirishwa mpaka siku ya Ijumaa ya tarehe 13. Swala la kuweka tofauti pembeni na kukabiliana na tatizo lililo mbele ni kawaida ya Mwafrika, na hicho ndo kitu ambacho Halima Mdee ameweza kukifanya, jambo ambalo limeweza kukonga mioyo ya Watanzania wengi sana. Ikumbuke ya kwamba kuna tofauti ndogo ambayo ipo kati ya Halima Mdee pamoja na chama chake cha zamani au Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hii ilitokana baada ya Halima Mdee pamoja na wenzake 18, ambapo kwa jumla yao idadi yao ilikuwa ni 19 mpaka hivi sasa wamepewa jina la COVID-19 kutokana na kile ambacho kinaitwa ya kwamba waliweza kwenda kinyume na msimamo wa chama chao. Tukiachana na hilo, Halima Mdee siku ya leo ameonekana katika mahakama ya hakimu mkazi ambapo kesi juu ya tuhuma zinazomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe ndipo ilipokuwa ikisikilizwa. Jambo hilo limeweza kuwafurahisha wafuasi wengi sana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama ambavyo unafahamu ya kwamba Halima Mdee alikuwa ni miongoni mwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walikuwa ni pendwa kweli kweli. Kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama hicho ambayo ilikuwa isikilizwe siku ya tarehe 5 Agosti 2021 kwa njia ya mtandao, yani video conference, katika mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi Simba. Hata hivyo haikuweza kuendelea baada ya kuto